Sikuwahi kumpigia. Amekuwa akiandika message, sijamjibu. Aliandika siku moja anasema, unajua tuwe na timu tuiite Magufuli Cup kama ilivyo Kagame Cup. Sikumjibu. Nataka niwaeleze ukweli, ukweli ndio utatuweka wazi. Sijawahi kuzungumza na naibu waziri tangia wakati ule. Iliniuma kweli, iliniuma kweli, kwa sababu inaumiza sana kwa nchi kama Tanzania yenye idadi ya watu milioni 55, mnakwenda kufungwa na timu yenye idadi ya watu milioni 2. Kwa sababu ni lazima mjiulize, katika milioni 55 tumekosa wachezaji 11 wa kuweza kuliwakilisha hili taifa katika mchezo huu muhimu unaopendwa duniani. Lakini namshukuru makamu wa rais, waziri mkuu, wakawa wananipa moyo. Baadaye nikamwambia aliyoyazungumza, lakini matumaini ya kushinda yalikuwa hayapo, kwa sababu unakwenda kushinda timu hata kama ungefunga magoli 10 yanategemea ushindi wa timu nyingine pembeni. Lakini kaona ngoja niangalie nikiwa nyumbani, kwa sababu sikutaka kuja kupata fedheha. Baadaye nikaona.